Mwana Has Billion Harmonize ameachia wimbo ambao ni moja kati ya amapiano ambazo anaziamini yeye kama sehemu mojawapo ya amapiano kubwa zaidi. Of course, kabla ya wimbo huu kuweza kutoka, aliweza kutangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akasema kwamba yeye ndo mwalimu wa amapiano na of course anaenda kuachia amapiano, moja kati ya nyimbo ambazo anaamini ya kwamba zitakuja kuwa kubwa kuliko nyimbo zote za amapiano zilizowahi kutoka. Marioo akajitokeza na kusema kwamba amapiano yake haiwezi kuja kuvunjiwa heshima, lakini pia kuna mtu alikuja akasema Sauti Sol ndo wamiliki wa mapiano ambayo iliwahi kufanya vizuri zaidi kuliko msanii mwingine yeyote yule. Niko tayari kuichambua hii kwa sababu tayari imeachiwa, nikuelekeze na nikuelezee pia baadhi ya mambo mazito ambayo yapo kwenye hii amapiano. Tuungane pamoja. Ikiwa ni majira ya usiku sana, majira saa 4, Harmonize amefanikiwa kuweza kuachia amapiano, wimbo ambao alikuwa ameshatangaza kwamba ataenda kuuachia, na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kabla ya wimbo huu kuweza kuachiwa, alikuwa ameshaandika ujumbe mzito kidogo, na alikuwa ameshaambia watu ya kwamba jamani, the subject will be called the Amapiano na date will be tarehe 23 Julai 2021 starting at 7 o'clock PM, akimaanisha saa 1 ya usiku, na lecturer atakuwa ni Harmonize and is the PhD holder in Amapiano, akimaanisha kwamba somo Amapiano tarehe 23 mwezi wa 7 2021 kuanzia majira saa 1 kamili za usiku, lecturer atakuwa ni Harmonize, kijana na lecturer aliyeweza kushikilia PhD ya Amapiano. Na of course kama alivyokuwa amezungumza, wimbo tayari umetoka, Amapiano tayari imeachiwa, ambapo naambiwa ndani anasikika Harmonize, anasikika pia Dj Obza, na ni moja kati ya mapiano ambazo zimeweza kupokelewa kwa kiasi kikubwa sana. Ikiwa ni dakika 6 ambazo zimepita tokea wimbo huu umetoka, Harmonize amepokea mapokezi ya aina yake. Yaani watu wengi wameweza kujitokeza na kuweza kupokea wimbo huu kwa kiasi kikubwa sana. DJ Obza akimshirikisha Harmonize, akimshirikisha pia LeonLee Mang'dakiwe. Inasomeka kama Mang'dakiwe hivyo, lakini pia unaweza kuisoma Mang'dakiwe official audio imeweza kuachiwa na ikiwa na dakika 5 tayari ina views wapatao zaidi ya 5,000. Lakini pia nimerefresh kuweza kutazama pia namna gani ambavyo imeleta mabadiliko mengine. Unaambiwa ndani ya dakika 12 sasa hivi inasoma watazamaji wapatao 9,100 na comment kama 665. Ni moja kati ya ishara kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kukubalika, lakini pia ni moja kati ya ishara kwamba ni sehemu ya nyimbo ambazo zinapendwa sana na watu wengine. Nimepata ya time ya kuweza kuzisoma pia comment za wadau ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao. Nikaipata comment ya Wenda Wenda, huyu anatokea Ivory Coast. Ameandika hivi: I am Ivory Coast and I love Tanzanian music, na amesema Tanzanian music. Nadhani somo limeeleweka eh? Kama umerudisha nyimbo mara nyingi, nipe like mtu wangu. Yani kama umeirudia nyimbo hii zaidi ya mara moja, nipe like mtu wangu. Ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea by this time around, lakini pia ni moja kati ya comment ambazo nimeweza kupata ya time ya kuweza kuzitazama kwa undani zaidi. Kuna mtu anasema hivi: Konde wewe ni hatari, sisi tupo Congo DRC, lakini tunaamini ya kwamba wewe ndo mwenye mziki wake. Konde mziki unaujua sana. Big things blow, keep burning, keep the fire burning. Moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea, lakini pia nimesikiliza vizuri namna ambavyo ameweza kuimba. Najua pia mwana Has Billion utakuwa umepata namna kuisikiliza zaidi ya mara moja, lakini kwa namna ambavyo imesikika, beat haina tofauti sana na ile ambayo ilikuwa imeshaachiwa mwanzoni, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila mmoja ameonyesha uwezo wake wa kipekee. Nadhani unaweza kuwa unaisikia.
Nikilewa sitaki nigasiwe, ni aje msela, mbona unanikera?
Ni verse ambayo Harmonize ameweza kuitoa kwa mara ya kwanza, na hapa anashindwa kuiachia yote kwa sababu pia ya copyrights. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna baadhi ya verse ambazo zimesikika na kuna video clip ambayo Harmonize alikuwa ameshaiachia kipindi cha nyuma. Anasema niaje msera, mimi nikishalewa sitaji nigasiwe, miguu yangu huaga haina nguvu. Yaani ni baadhi ya verse fulani hivi ambazo zinaonyesha kabisa zinaimbika vizuri, ni rahisi kuweza kuzikalili, lakini pia hata ukisikiliza vizuri alivyokuwa anaimba ni rahisi sana kuweza kuzifanyia kazi. Hayo yote ni baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha kabisa ni baadhi ya vitu ambavyo mwana Has Billion ukipata ya time ya kuweza kuvisikiliza, basi unaweza ukawa ni sehemu ya watu ambao wanaweza wakaenjoy. Lakini kitu kingine kizito kabisa mwana Has Billion ambacho nimepata ya time ya kuweza kusikiliza kwenye huu wimbo ni kwamba kwa kila ambacho amekifanya Dj Obza inaonesha uhalisia kwamba ni sehemu mojawapo ya ma DJ ambao uwezo wake hauwezi kuja kufichwa hata siku moja. Atabaki kuwa sehemu mojawapo ya ma DJ wazuri, atabaki kuwa sehemu mojawapo ya waimbaji wazuri, na ataendelea kuwa sehemu mojawapo pia wanamuziki ambao wanajua mziki pia wa amapiano. Kuna amapiano nyingi sana ambazo zimeshasikika, lakini pia nadhani hii ni moja kati ya amapiano ambazo zitaendelea kupewa heshima yake kwa sababu zinasikika vizuri, zinaeleweka vizuri, na ni miongoni pia mwa amapiano ambazo najua zitapigwa sana kwenye club za Tanzania, lakini pia club za nje ya mipaka ya Tanzania na club zingine ambazo ziko kabisa sehemu zingine. Itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vinatokea. Kwa upande wa Dj Obza, kwa wale ambao hamfahamu, anaitwa Obza Kenana. Obza Kekana ni moja kati ya majina ambayo anatumia sana, lakini kwa upande wa social media platforms ndo anakuja kutumia jina la Dj Obza SA. Dj Obza ni sehemu mojawapo ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana, na aliweza pia kushare na sisi kabla hata wimbo wa Harmonize na yeye kuweza kushirikiana kutoka, akawa ametuandikia ujumbe ambao unasema kwamba Harmonize, LeonLee and this one ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaenda kujitokeza na kuandika pia historia. Amesema this is a remix from Tanzania to SA, yani South Africa. Na kwa upande wake yeye hii ripoti masaa 5 yaliyopita, na Harmonize ameiposti dakika 12 ambazo zimepita. Wimbo nimepata notification kama dakika 5 ambazo zilikuwa zimepita. Baada ya kutimiza dakika 12 kurefresh na ukuta watu zaidi ya 9,000, na nikakuta pia kwa upande wa Harmonize ameiweka pia cover. Imani yangu ni kwamba umepata nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza. Niambie kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe umeweza kukipenda kwenye huu wimbo, na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.